Mwisho wiki, kwa hiyo weekend hatukupata majibu yoyote kwa sababu ni mapumziko, na kesho Jumatatu na Jumanne nimesikia hakuna kazi, kuna mkutano wa nishati. Unafahamu mkutano baba? Marais wengi wako hapa, kwa hiyo hakuna mipango. Kwa hiyo tunategemea pengine kuanzia Jumatano tuanze kupata mrejesho juu ya kile ambacho tumekiomba mamlaka husika.
Ahmed, unaweza ukatusaidia kwa kutajia listi ya wachezaji ambao wamepeleka huko hapo tukafahamu kama ni vitu gani ambavyo nataka kuomba uraia?
Ni kwa nini sasa?
Orodha ya wachezaji ambao wameomba kuwa raia wa Tanzania inabaki kuwa ni baina ya mchezaji Simba Sports pamoja na mamlaka husika. Baada ya majibu kutoka, tutawatangaza, jamani, huyu hapa ni Mtanzania mwenzetu, huyu hapa naye ni Mpogoro, huyu hapa naye ni Mjita, muda ukifika. Lakini kwa sasa tungependa kuweka wazi tu idadi ni kwamba wachezaji 9 wameomba kupatiwa uraia wa Tanzania.
Kuna maswali kwenye hilo swala la kwenda Simba kwenda kuwaombea uraia wachezaji. Ni nini ambacho kiliwasukuma nyie kama Simba kwenda kuombea uraia? Kwa nini Simba wenyewe?
Hakuna ambacho sisi kimetusukuma. Uraia ni jambo la mtu binafsi, mtu ambaye ameridhika na Tanzania, amejipima ya kwamba anastahili na yeye kuwa Mtanzania. Sasa hawa wachezaji wa Simba ni wachezaji ambao wameletwa Tanzania na Simba Sports Club. Maana yake ni kwamba sisi ndio wasimamizi na walezi wao. Kwa hiyo wachezaji wameonyesha dhamira yao ya kutaka kuwa Watanzania, na sisi kama walezi wao ni kuwasaidia kufuata zile procedure ili wawe Watanzania, na ni jambo la kufurahisha mno vijana hawa wakifanikiwa kuwa Watanzania, tutafurahi sana na nyie wote mtafurahi.
Mfumo ambao ulitumika mpaka kufikia haya maombi, na nyie mkakaa mkasema mnatakiwa kwenda kuomba kwa niaba yao, ni mmoja mmoja walijikusanya wenyewe kwanza, mmoja mmoja.
Moja moja. Bana, mimi nataka kuwa Mtanzania, njoo unaandika jina lako. Mimi nataka kuwa Mbongo, njoo. Bana, mimi nataka kuwa Dar es Salaam, njoo bwana. Kwa hiyo kujikuta wamefikia 9.
Lakini unafikiri Ahmed, katika wachezaji wa Simba tuna quality kabisa ya ambao unaweza kaingia kwenye timu ya taifa?
Na wakachagua na mikoa kabisa. Kila mtu mkoa wake. Timu ya taifa ni mapendekezo ya mwalimu wa timu ya taifa ambaye ni Hemed Morocco, Jamhuri Julio na Juma Mgunda. Na wao sababu zao za kutaka uraia wa Tanzania sio kwa sababu ya kutaka tu kuchezea timu ya taifa, wao wanapenda kuwa Watanzania. Kaka, hii nchi ni nchi ya maana mno. Mama Samia akafanya vitu vikubwa mno, kila mtu anatamani kuwa Mtanzania. Hao ni 9 tu ambao wametaka wenyewe, lakini bado wengine tunaamini wanatamani kuwa Watanzania. Kwa hiyo ni swala ambalo linamvutia kila mtu kuwa Mtanzania. Hii nchi ndugu yangu Lugano Israel, kila mtu anatamani kuwa Mtanzania. Kwa hiyo vijana wametamani kwa kweli kuwa Watanzania, na sisi jukumu letu ni kutimiza ndoto zao, kuwasaidia kutimiza ndoto zao.
Nilisikia jina la Mtale, Joshua Mtale.
Yumo.
Yumo naye?
Lakini semaji, si wanasema kwamba lazima wamekidhi vigezo, waliomba wamekidhi vigezo.
Wamekidhi vigezo. Tajnis inaitwa.
Na semaji, ilikuwepo muda mrefu, wala sio kama mmewaiga Singida Black Stars.
Yaani sisi tukamwiga Singida nyinyi. Ni vijana kwa muda mrefu wametaka hilo, na kwa kuwa sisi tunafahamu vigezo na masharti, tukaendelea kuwasisitiza bana, kama unataka hebu jaribu kufanya 1 2 3, jifunze Kiswahili. Wewe unataka kabila gani bana? Mimi nataka kuwa Mzigua. Okay, naenda basi anza kujifunza Kizigua. Kwa hiyo process ikaanza ndani kwa ndani mpaka baadaye tuliona vimekidhi, ndio tukapeleka public sasa.
Semaji, lakini hilo swali lina msingi sana kwa sababu tetesi za Singida zilianza tarehe 21, lakini tarehe 23 Simba mkaandika barua ambayo ni official kabisa najibiwa na mamlaka. Inaonekana kama mliiga kwa upande wa Singida. Tuamini nini hapo?
Kwani wachezaji wale watatu wa Singida ndio watu wa kwanza kuomba uraia wa Tanzania? Sio wa kwanza. Kwa hiyo hatujaiga.
Kila dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kuwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet, na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Bet leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.